Kakoso, mchezo unakaribia kuanza. Hautoamini baada ya kumjua Wanda kiundani.
Kakoso, tafadhali naomba tuzungumze. Kakoso, nimekuja hapa nahitaji kufahamu una malengo gani juu ya mahusiano yetu na unafanya hayo yote kwa sababu gani?
Una lingine ambalo lilikufanya uje hapa au ni hilo tu?
Sina lingine, ila nahitaji kujua kwa nini uliandaa mtu aje nipige picha alafu uje unione mimi sio mwaminifu kwako, au umenichoka?
Hivi Layana, unanichukuliaje? Labda unaona mimi ni mtoto kiasi kwamba unaweza ukacheza triki yoyote ile juu ya ushenzi ambao uliofanya na baadaye kujulikana, sio?
Kakoso, hakuna kitu kibaya ambacho nimefanya mimi, na sijui kwa nini unaniweka kwenye hilo fungu. Tafadhali naomba uniamini, siwezi kufanya hivyo. Nakupenda sana, siwezi.
Kwa hiyo na yule mtu ambaye ulipanga kwenda kukutana naye kule guest, ni mimi ndo ambaye nilimwandaa ili kuonana naye. Siku hizi kwako guest tunapochukulia kwa kawaida sana.
Basi babangu, tafadhali naomba tuingie ndani tuende tukazungumze. Hapa nje naona kama tunajizalilisha.
Yaani wewe uingie humu ndani.
Kakoso! Kakoso! Kakoso!
Haina haja ya picha. Kila kitu kimeenda kama tulivyotarajia.
Sidhani kama mpango wako kwenda kama ulivyokusudia inaweza vunja kile tulichokubaliana, hasa juu ya maokoto.
Wanda sio Mswahili katika hilo. Kutohitajika kwa picha haimaanishi kama hujafanya kazi. Kazi imefanyika na malipo yapo pale pale.
Okay. Nini kinafuata baada ya hili zoezi kukamilika? Maana najua kile unachoagiza basi maokoto yapo karibu.
Muda na hatua kadri unavyoenda ndivyo unazidi kutuelekeza nini cha kufanya. Kwa hiyo acha tuachie nafasi muda, utatuelekeza nini cha kufanya.
Sawa. Vipi kuhusu maokoto?
Tuwasiliane jioni, kila kitu kitakuwa sawa.
Okay. Sawa, nikutakia siku njema madam.
Hapa kuna kitu hakiko sawa. Na ndio maana nilikwambia kuwa makini. Usije kuwa mchezo juu ya mchezo mwingine.
Wewe unahisi mtego kutoka kwa nani? Maana hali inavyozidi kwenda, sidhani kama Kakoso wangu anahusika katika hili.
Wewe unahisi ni kwa nini Kakoso alikuwepo eneo la tukio?
Kuna mtu anacheza na akili zetu. Tena hasa Kakoso pamoja na mimi. Na sijajua nini hasa lengo lao.
Bado hujajibu swali langu.
Lipi?
Nimekuuliza kuhusu uwepo wa Kakoso sehemu ambayo uliitwa, tena guest. Bado huoni kama kuna mpango nyuma yenu?
Sasa nini kifanyike ili kubaini mchezo ambao unaendelea?
Hapa akili ni moja tu. Kwanza hakikisha ile namba ambayo ilikupa maelezo na iliyokupa kazi ya picha unazihifadhi.
Kisha?
Nitakwambia nini cha kufanya, maana hizo namba ni muhimu sana katika kujua ukweli.
Wewe vipi? Mbona tunashikana mikono tena? Kulikoni?
Samahani, naomba tuzungumze. Samahani, bila shaka sijakufananisha.
Na nani?
Bila shaka we ni Nibla. Ulishanipa kazi ya kupiga picha kupromote biashara yako na ukaziposti kwenye peji yako.
Ndio. Vipi, kuna shida?
Kubwa. Tena nahitaji msaada wako. Tafadhali naomba usinikatalie katika hili.
Kwani ulipofanya kazi yangu ilikuwa ni msaada au tulilipana?
Sijakuelewa nini unamaanisha.
Ninachomaanisha kama unahitaji kutumia muda wangu basi itakubidi unilipe. Maana hata mimi nilipohitaji kutumia muda wako nilikulipa, si ndio?
Sawa. Naweza fanya hivyo pia, ili tu jambo langu likae sawa.
Sawa. Ni jambo gani natakiwa kulifanya ili nijue napaswa kulipa vipi na kiasi gani?
Kwanza, ile namba ambayo tulikuwa tunawasiliana sasa hivi anaitumia nani?
Niliibiwa simu na bado sijarenew.
Oh, basi ndo maana. Maana nilijaribu kupiga mara kadhaa, alipokea simu, alikuwa ananiambia nimekosea namba.
Ipo hivyo.
Sasa zile picha ambazo uliniomba tupige zimeniletea shida kwa mchumba wangu.
Kakoso, mi naona kuna sehemu umekosea sana. Tena umekosea sana. Ulipaswa uwe na utulivu kiasi.
Wewe unahisi ni kitu gani ambacho mimi nimekosea ambacho nilikuwa napaswa kuwa na utulivu?
Kwanza ulipaswa kumjua huyo mtu ambaye amekutumia hizo picha pamoja na kukupa taarifa kuwa Layana alienda gesti kuonana na mwanaume.
Ni sawa. Hebu tufanye hichi kiatu ungekuwa umekivaa wewe. Kipi ambacho ungefanya baada ya kupewa taarifa kwamba mwanamke wako ameenda lodge? Unaenda na ukamshuhudia.
Kakoso, mimi ningefanya kama hivyo ambavyo nilivyokuambia wewe. Ningekuwa na utulivu kwanza wa kumjua huyo mtu ambaye alonipa hizo taarifa.
Na vipi kama ungeshindwa kupata taarifa za ukweli? Ikiwa mtu aliyokupa taarifa ya kwanza ya picha na amekupa taarifa za mkeo kwenda lodge na ukamuona.
Mi nadhani kupata picha pekee sio shahidi wa kujitosheleza. Kakoso, teknolojia imekuwa, mtu anaweza akaediti picha akitaka jambo lake.
Nakuelewa sana Bwana Mbwela. Hebu tufanye sasa kwamba picha zimeeditiwa. Na vipi kuhusu yule mimi nimeenda sehemu ambayo nilielekezwa kwamba Layana ameenda na nimemshuhudia?
Hilo jambo naomba unipe muda kidogo kulifanyia uchunguzi. Lakini kiukweli akili yangu inakataa kabisa. Mimi nahisi hapa inawezekana kukaa kuna mchezo Kakoso.
Binafsi mimi naona kama patakuwa kuna mchezo wowote unaendelea, basi ni mchezo ambao tukiokuwa unaendana na uhalisia wa tabia ya Rayana, kwa sababu kila kinachoendelea ni wazi kwamba Rayana yuko nyuma ya huo mchezo.
Mimi labda nikwambie kitu. Kitu kikubwa ambacho nachoweza kukwambia, kuwa makini na watu ambao wamekuzunguka. Maana unaweza ukaja ukagundua kuwa huu ni mchezo ambao unachezewa, muda utakuwa tayari umeshakuacha.
Hilo unaweza kulifanya, ila malipo yanapaswa kuwa kama nilivyofanya kwako.
Yaani unamaanisha nikulipe 200,000 kama ulivyonilipa mimi?
Ipo hivyo. Kazi ni kazi. Mimi huwa naheshimu sana muda, na ndio maana nilipokuomba muda wako nilikulipa kile ulichoona kinafaa.
Ni sawa, ila naomba unipunguzie. Mimi nitakulipa 100,000.
Ni ngumu.
Kaka, kumbuka yote yametokea kwa kufanya kazi yako. Ina maana upo tayari kuona mahusiano yangu yanakufa kwa msaada wangu kwako?
Kwanza futa hiyo kauli, haikuwa msaada. Tuliongea biashara, au ushasahau?
Sawa, ila kwangu ilikuwa kama msaada kwako, kwa sababu kupiga picha za mahusiano na mtu ambaye si mwanaume wangu, ulioni hilo?
Mimi nadhani tubezi kwenye kuongelea biashara na sio kulialia. Sasa sikiliza, huenda huna hiyo pesa. Siku ukipata nijuze.